Naitwa Juma Lojala Mwasiaba, ni dereva wa Mbeya Tunduma. Sisi cha kwanza tunamshukuru rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kitendo ambacho ametufanyia sisi kwamba madereva lazima watambulike, lakini huku nyuma wamiliki wetu hawatutambui kwamba madereva ni sahihi kwao. Kwa nini tunaongelea maswala? Tunaongelea haya kwa sababu wamiliki wao wanawaza kwao tu kuingiza fedha kwao, lakini sio sisi madereva. Ndio maana kuna ajali nyingi zinatokea kufuatana na masongo ya mawazo. Mtu anaendesha gari anawaza kwamba hivi nikifika au nisipofikisha malengo kazi sitakuwa nayo. Cha kwanza. Cha pili, stendi pale sisi kama stendi, wamiliki wameingia kuchukua hela zetu ambazo tunapambania kutafuta 200 hizo, nazo wanachukua wao, ambazo ilitakiwa kwamba sisi tupate hako 1000 na sisi katusaidie, ijapokuwa wameingia wao wanachukua. Ndio maana tunaumia kwamba ni kwa nini wanatufanyia hivi sisi au wamiliki. Na sisi tulikuwa naomba kwa rais wetu msikivu, tunaomba tuondolee wamiliki. Akituondolea wamiliki, atuangalie na sisi ajira zetu, kwamba wale ambao wanatakiwa wanafuatilia ajira zetu, na sisi ajira zetu zitambulike. Dereva ndo anajua kwamba mimi ni dereva. Kwa hiyo saizi haieleweki kwamba mimi ni dereva au mimi ni nani. Kwa sababu hata leo wametutishia kwamba kwa nini wameenda kwenye kikao. Inawezekana hivi tumekuja kwenye kikao, kesho anatuambia tupeni ufunguo.
Boazi Isaac Sumwike. Mimi kinachokuja kutusumbua sana sana madereva sisi hapa ni kwamba mikataba cha kwanza hatuna. Alafu dereva hatujui hatima yetu. Unakuta dereva unaugua, mmiliki wako hawezi kukuhudumia kwa sababu huna bima afya, huna chochote. Kwa hiyo uongozi wa chama unaanza kuingilia kati kusaidia madereva pale anapopata ajali au anaugua au anafariki. Kwa hiyo imefikia sehemu kwenye vyanzo vile vya ambavyo tulikuwa chama kimetengeneza kutafuta vyanzo kwa ajili ya mfuko wa chama, wamiliki wamefikia sehemu kuingilia, ambao mamiliki hao hawana msaada mkubwa kwetu sisi madereva, imekuwa ni shida. Lakini nashukuru kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoongea, alafu namshukuru sana na Mheshimiwa mbunge kwa kupita, kwa sababu kwanza ni mwanasheria, nadhani kwamba atatusaidia katika sheria kutusaidia sisi madereva namna gani tunaweza tukapata haki zetu.
Naitwa Sai Nangi Mshani, ni katibu wa chama cha madereva mkoa wa Songwe. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona sisi madereva kulingana na hali halisi tuliyokutana nayo na kuona kuna haja na tija ya kutupa mikataba. Na mimi nimesimama mbele yenu ni moja ya wahanga wa ajali ya barabarani, maana nipata matatizo na miaka zaidi ya 4 na mpaka sasa hivi bado tajiri yangu ameshapotea kiasi kwamba hata huduma za msingi sizipati. Na chama chetu sisi kilikuwa na msaada mkubwa sana tangu mwanzo, na kilikuwa kinapelekea kunisaidia mpaka mguu wangu umefika kwenye hatua hizi. Na bila chama cha madereva basi kwenye hatua hizi nisingekuwa nazo. Na bahati mbaya sana mmiliki nishai kuzungumza naye kwamba bwana, unavyoingilia shughuli hizi za madereva unamkwamisha pamoja na mimi mwenyewe kupona. Lakini amekuwa ni mmoja wa kuingia kushawishi wamiliki wenzie ili waweze kutuzuia tusiweze kufanya shughuli zetu.
Naitwa Tandiza Edwin Chibona, ndiyo katibu wa madereva wa Mbeya Tunduma. Cha kwanza kabisa, kama walivyotangulia watangulizi, kwa kweli kwa moyo wa dhati na moyo wa shukrani tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa takribani miaka 60 kuwaona na kuwatambua madereva na hilo ndio limetufanya leo hii kuwa eneo hili. Lakini pia nijikite kwenye swala la changamoto. Changamoto kubwa ambayo imekuwa inatutesa madereva ni wamiliki. Wamiliki kwa kuwa wamekuwa wakiendelea kuishi kwa sheria kandamizi, wamekuwa ni waoga wa kutoa mikataba. Kwa madereva wamekuwa wanafanya kazi bila kulipwa mishahara. Madereva wamekuwa wakitishiwa. Kwa mfano, kuna dereva kanitumia message usiku wa kuamkia leo, anatumiwa message na bosi wake kwamba endapo akishiriki kikao atanyang'anywa gari. Na sisi niseme tu wazi katika hilo, na sisi tumejipanga Tunasubiri huyo tajiri anayetaka kumnyang'anya dereva wetu gari, basi tutaona namna gani sheria za nchi hii zinafanya kazi, kwa sababu sisi ni taasisi iliyosajiliwa, tuna vikao vyetu kwa mujibu wa katiba yetu.
Majina yangu kamili naitwa Elia Zakaria Kibona, ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva mkoa wa Mbeya, gari zinazofanya safari Tunduma pamoja na Mbeya. Tuna mkutano ambao ni rasmi kwa ajili ya kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuikumbuka na kuizungumzia sekta yetu ya madereva alipokuwa anazindua bunge pale bungeni tarehe 13 mwezi wa 11 siku ya Ijumaa. Lengo kubwa ni kumshukuru kwa sababu ameikumbuka sekta hii ambayo ilisahaulika kwa muda mrefu, na sasa sisi kama madereva tunayo matarajio makubwa ya kupata maslahi, ya kupata stahiki zetu ambazo zimepokwa kwa muda mrefu na waajiri wetu ambao ni wamiliki.